Ifahamike kwamba mpaka kufikia jana tarehe 30 mwezi wa 6 ni kwamba tumefunga rasmi mwaka wa fedha uliopita 2018 2019. Sasa katika upangishaji wa nyumba hizi kumekuwa na baadhi ya wapangaji wa nyumba za serikali ambao kimsingi mpaka sasa wamelimbikiza madeni ya kodi yao za pango kwa muda mrefu sasa. Na kwa kipindi cha muda uliopita tayari tumetoa notice ya mwisho ya siku 14 kwa wapangaji wote ambao wamelimbikiza madeni ya kodi ya pango, ambayo inakusudio sasa la kuwaondoa kwa nguvu mara baada ya hizo siku 14 kuisha kupitia kwa dalali wa mahakama kwa mujibu wa taratibu za upangishaji wa nyumba zetu. Kwa hiyo hivi karibuni kama taasisi kuna baadhi ya maboresho makubwa ambayo tumeyafanya hasa katika upande wa upangishaji ili kuweza kuongeza tija na urahisi kati ya wapangaji wetu lakini pia na taasisi pia. Moja kati ya maboresho makubwa ambayo tumeyafanya ili kuhakikisha wateja wote wanalipa kodi kwa wakati ni pamoja na kuanzisha mfumo ambao kimsingi unasaidia sasa hivi wateja wote kwa maana ya wapangaji wa nyumba za serikali wanapata message kila baada ya mwisho wa mwezi ambao unawakumbusha kulipa deni lao la kodi ya pango, lakini pia na kutoa control number kwao ili waweze kufanya malipo hayo. Mfumo huu unaitwa Government Real Estate Management System ambao umekuwa sasa hivi tukiutumia kwa ajili ya kuhakikisha watu wanafanya malipo ya kodi ya pango. Lakini pia kumekuwa na utaratibu mpya hasa wa kimkataba ambapo mikataba yetu yote ya upangaji sasa inaisha tarehe 30 mwezi wa 6. Kwa hiyo mkutano huu ni wa muhimu sana kwa mantiki ya kwamba mikataba yote ya upangaji, as I'm speaking, ni kwamba mikataba yote tayari imeisha, hatuna wapangaji. Kwa maana ya kwamba kuanzia tarehe 30 mwezi wa 6 mikataba yote imekoma. Sasa kwa mantiki hiyo, kwa wale wote ambao ni wadaiwa wa kodi ya pango, hatutoingia mikataba mipya na wao kama wana malimbikizo ya kodi ya pango. Hiyo ni condition ya kwanza ambayo tumejiwekea ili kuhakikisha hawa watu wote wanalipa madeni yao ya kodi ya pango. Lakini pia ikumbukwe kama nilivyosema awali, tayari tumeshatoa notice ya mwisho ya siku 14 ya kuwataka walipe kodi ya pango, lakini ikiwa na kusudio la kuwaondoa kwa nguvu wote ambao bado wana malimbikizo ya kodi ya pango, ili nafasi hizo waweze kupata watumishi pamoja na wananchi wengine ambao wana uwezo wa kutekeleza yale yaliyopo katika mkataba. Kimsingi au ni kwa upande wa wapangaji ambao bado wapo kwenye nyumba, lakini tumekuwa na changamoto nyingine ya wapangaji ambao aidha tumewatoa kwa nguvu kwenye nyumba au wameondoka lakini wakiwa na madeni ya kodi ya pango. Kuna jitihada ambazo zimefanyika mpaka sasa na hawa watu watafikishwa mahakamani kwa mujibu wa taratibu, lakini pia tunakusudia endapo watakuwa ndani ya siku 14 hawajatimiza ulipaji wa madeni yao ya kodi ya pango, tutawaweka wazi kwenye vyombo vya habari, kwa maana wameondoka kwenye nyumba lakini wanadaiwa pesa za serikali ambazo wanapaswa kulipa.